Mpaka leo. Tunampenda Mungu lakini tunamkimbia Mungu, hatumtaki. Tunamtaka Mungu tu atuponye, atupe uzima tukiwa na shida, tukiwa matajiri. Matajiri wote wamemkimbia Mungu. Ni mbeia, hawamtaki. Mtu akipata hela kidogo anawaza kuoa wanawake wawili. Akipata hela kidogo anawaza uasherati na uzinzi. Akibarikiwa anawaza dhambi zaidi. Yaani unashangaa. Baraka ndio zingetusogeza karibu na Mungu, lakini baraka zinatukimbiza mbali na Mungu. Matatizo tu ndio yanayotufanya tumkaribie Mungu. Na si kwamba tunampenda, tunamfuata kwa sababu ya shida. Sawa sawa na samaki, samaki hataki umguse. Ukifanya hivi amekimbia. Ukifanya hivi amekimbia. Lakini ukimletea ndoana ya chambo, anakuja, anachotaka ni kile chambo, sio wewe. Achukue afanye nini? Akimbie. Sasa wanadamu wakaona wamwekee ndoana ili kumsogeza karibu. Na Mungu naye leo ataweka ndoana. Nisikilize. Unajua zamani babu zetu walikuwa wafugaji, walikuwa wawindaji. Ukitaka kumwinda ngedere, nyakati hizo kulikuwa kuna bunduki, hakuna nini, ni kutumia tumia mishale na mawe. Kwa hiyo ukimwinda ngedere, walikuwa wanachonga box kubwa la miti. Wanaweka, ngedere ni mpenzi sana wa machungwa. Wanaweka machungwa kule ndani. Ngedere akija pale, alafu anachonga tundu dogo, mkono wa ngedere ni mdogo sana, huko namna hii, unaingia kirahisi. Akienda akashika chungwa kule chini, sasa mkono unavimba, hawezi kutoa. Hata akiona mtu anakuja, anabaki pale anapiga makelele. Hawezi kuachia chungwa lile atoke, anataka atoke na chungwa lake. Sasa kutaka kutoka na chungwa lake, mpaka wanamkuta pale anahangaika, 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 anaangalia kabisa unakuja, lakini hataki kuachia chungwa ili atoke. Anataka atoke na basi unamkamata pale, unampiga viboko na kumwadhibu. Chungwa hali na viboko anapata. Kwa mtego rahisi sana. Ndivyo leo wanadamu wanampenda Mungu hivyo kama ngedere. Wanamtaka Mungu lakini waje na dhambi zao. Usiwaambie habari ya dhambi. Waambie Mungu anaponya, Mungu anaokoa, atakubariki, nikutabirie, mama una shida fulani, mama una tatizo fulani. Wanapenda hayo. Lakini waendelee na dhambi zao, awe na kimada wake, awe na mke wa pili, aendelee, Mungu ambariki. Azini, Mungu ambariki. Aibe, Mungu ambariki. Aendelee kuweka mawigi, Mungu ambariki. Kwa hiyo akitaka kuokoka, anataka aje na nywele zake. Anataka aje na nguo zake fupi. Anakaa kama mtu wa dunia. Unajua ndugu zangu, kuokoka ni U-turn. U-turn, kama ulikuwa unakwenda hivi, U-turn, unageuka, unakwenda hivi. Uokovu, tunapozungumza uokovu, lazima ukiamua kuokoka uamue. Sio mchanganyo changanyo umeokoka, nguo unavaa nguo zinafika hapa, mama mtu mzima. Mbibi unavaa suruali, unatafuta nini? Unavaa suruali imechonga vi hapa mbele, unamkosesha nani? Unatafuta nini? Ukiamua kuokoka, amua kabisa. Lakini wanataka kuja kwa Yesu na machungwa yao. Na machungwa yao hawataki kuyaachia. Anataka kanisa ambalo limepoa, mchungaji asemi, mchungaji azungumzi, mchungaji anatubariki tu, anatutabilia tu, anatuonyesha tu baraka. Sio hapa. Mimi wewe sikujui wala unijui, nimekuja kukuambia maneno ya Bwana. Sitafuti hela yako, natafuta roho yako. Mungu amenituma nimtafute Adamu. Mpaka leo tumetuma wachungaji, anatafuta nani? Mshike jirani yako muulize, Adamu uko wapi? Yuko wapi? Kwenye msitu wa mawigi, kwenye msitu wa uzinzi. Amejificha. Mungu anakutafuta. Ni vizuri kujua ukiamua kuokoka. Leo wachungaji tungekuwa tunaweza, tungewafundisha watu kama unaamua kuokoka hivi na kama unaamua kukua mataifa, uwe mataifa. Mataifa akiweka mawigi hayo, Mungu hatamlaumu. Anajua kwa sababu ya ujinga ule na kadhalika, awe hivyo. Lakini sasa wewe uliyeokoka, mimi ndio shida yangu hiyo. Ukisema Bwana asifiwe, basi wache uovu wako. Amen. Ukisema Bwana asifiwe, basi acha matatizo yako na kadhalika. Na kwa misingi hiyo, ukisema Bwana Yesu asifiwe, amua kabisa kubadilika. Marangi ya kucha acha, kila kitu acha, vaa nguo za heshima, watu wajue mlokole anafanana hivi.
Mtu akiwa mwanajeshi, huna haja kuuliza huyu ni mwanajeshi, utamjua kwa mavazi yake. Mtu akiwa mfungwa utamjua kwa mavazi yake. Na mlokole atambulikane kwa mavazi. Lakini leo tukiwa tunachanganya haya, tunaonekana half-caste, nusu walokole, nusu mataifa, nusu walokole, nusu ni Yezebeli. Mungu alimuua Yezebeli mpaka kiganja cha mkono kikaliwa na mbwa kwa sababu ya mapambo na vitu vingine. Ndugu zangu, Sara na Ibrahimu hawakujipamba hivi. Nipe Biblia sasa tuendelee, tusome ni maneno ya Mungu. Angalia